Kwa taarifa ya habari kisomo kwako na Zawadi Bashemela.
Na kwanza ni habari za kitaifa. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema kamati maalum iliyoundwa kuchunguza kuporomoka kwa jengo la Kariakoo jijini Dar es Salaam na kufanya ukaguzi wa kina wa majengo yaliyopo katika eneo hilo imekamilisha kazi yake na taarifa itawasilishwa kwa Rais Kariakoo. Akiwasilisha taarifa yake, Waziri Mkuu amesema katika zoezi la uokoaji wa jengo lililoanguka mwezi Novemba mwaka jana kuna fedha ambazo ziliokolewa.
Lakini pia tumefaidika kupata fedha taslimu za Kitanzania zilizokutwa kwenye mchanga, nyingine zilikuwa tayari zilikuwa kwenye safe na nyingine tayari zilikuwa zimeandikiwa majina, jumla shilingi za Kitanzania milioni 112,886,410, dola za Marekani dola 48,490. Kulikuwa na shilingi za Kenya 6,920 na fedha za China yuan 631. Mali hizo na fedha zote zimeendelea kurejeshwa kwa wamiliki waliotambuliwa.
Aidha, amewashukuru watu wote walioshiriki katika zoezi la uokoaji mara baada ya kuporomoka kwa jengo hilo la Kariakoo na kwamba kupitia juhudi za pamoja ubinadamu na mshikamano wa hali ya juu ulionekana kwa makundi yote yaliyoshiriki katika uokozi. Madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Shinyanga mkoani humo wametakiwa kushirikiana na watendaji wa vijiji na kata kuhamasisha wazazi na walezi ambao hawajawapeleka watoto wao shule kuwapeleka mara moja kabla ya msako wa kuwakamata kuanza. Wito huo umetolewa na mkuu wa wilaya ya Shinyanga Bwana Julius Mtatiro katika kikao cha baraza la madiwani kilichoketi kwa ajili ya kupitia rasmi mapendekezo ya bajeti ya mwaka wa fedha 2025 2026. Aidha, Mtatiro amesema kuwa kuanzia mwezi Februari wataanza msako wa kuwakamata na kuwafikisha mahakamani wazazi na walezi ambao hawajawapeleka watoto waliofikisha umri wa kwenda shule na waliofaulu kwenda kidato cha kwanza.
Lengo letu jamani, mwaka huu watoto wote 100% lazima waende. Na mimi naposema kwamba tuna launch operation, mtaona hiyo operation itakavyokuwa. Kwenye swala la kupeleka shuleni ni mambo ambayo tunaweka kila kitu pembeni, tuhakikishe ya kwamba watoto hawa wanafika shuleni. Na kwenye vikao vya mwisho vya mwezi ujao lazima tujue mtoto fulani ambaye hajaripoti shuleni yuko wapi. Kuna mwingine hajaripoti shuleni tayari ni mjamzito labda. Kwa hiyo mpaka wazazi tutawafika kwenye macho mtoto yuko wapi. Kwa hiyo Mheshimiwa madiwani, wakati fulani sio muhimu sana ukasubiri mpaka watu wako wakamatwe. Maana tena kamatwa ni wananchi wako, wewe ndio utaongoza kuja kutafuta dhamana. Tunapoingiza nguvu za serikali kuna mtu mwingine zitamuumiza umiza kidogo.
Baadhi ya madiwani wameahidi kuanza kufanya mikutano ya hadhara na wananchi ili kutoa elimu juu ya umuhimu wa kuwapeleka watoto shuleni kwa hiari kabla ya hatua za kisheria kuanza kuchukuliwa dhidi yao. Kamati ya afya katika kata ya Ziwani halmashauri ya wilaya ya Kigoma imeazimia kuwatoza faini wananchi wanaokaidi agizo la kufanya usafi katika mwalo wa samaki uliopo mwambao wa Ziwa Tanganyika katika kata hiyo. Afisa mtendaji wa kata ya Ziwani halmashauri ya wilaya ya Kigoma Lurinda Dennis amesema kupitia sheria ndogo ndogo zilizowekwa na kamati ya afya wanaendelea kuwachukulia hatua wananchi ambao wamekuwa wazingatii usafi wa mazingira. Amesema mwalo wa Ziwani umekuwa ukikutanisha wananchi wengi wanaofanya shughuli za uchuuzi wa samaki na hivyo kusababisha mazingira kuwa machafu. Hata hivyo, baadhi ya wananchi katika kata ya Ziwani wamesema kuwa watashirikiana na uongozi wa kata hiyo ili kuhakikisha wanadhibiti uchafuzi wa mazingira na kuepuka mlipuko wa magonjwa yanayoweza kujitokeza. Na sasa ni habari za kimataifa. Mapambano makali yameendelea kuripotiwa katika kijiji cha Kalangala, tarafa ya Kalehe, mkoa wa Kivu Kusini, mashariki mwa DRC, kati ya jeshi la taifa likisaidiwa na wazalendo dhidi ya kundi la waasi wa M23. Msemaji wa shirika la raia katika tarafa ya Kalehe, Bwana Bagalwa John, Amesema kundi la waasi wa M23 likitokea katika kijiji cha Nyabibwe leo asubuhi limevamia ngome ya jeshi la taifa kwa risasi na mabomu. Amesema hadi muda wa mchana mapambano yameshuhudiwa huku waasi wa M23 wakidhamiria kuuteka mji mkuu wa tarafa ya Kalehe ili kudhibiti tarafa hiyo ya mkoa wa Kivu Kusini. Hata hivyo, amesema kuwa ni vigumu kufahamu kundi ambalo limedhibiti kijiji hicho cha Kalangala, huku raia wengi wakikimbia msituni, jambo ambalo ameomba serikali kuzidisha nguvu ili mkoa wa Kivu Kusini usteku kama ilivyokuwa mkoa wa Kivu Kaskazini. Watanzania 301 wametajwa kuwa miongoni mwa wahamiaji wasiokuwa na vibali wanaokabiliwa na agizo la Rais wa Marekani Donald Trump la kutaka waondolewe mara moja kutoka nchini humo. Kwa mujibu wa idara ya uhamiaji na forodha ya Marekani ICE, hadi Novemba 24 mwaka 2024, wahamiaji 1,445,549 kutoka mataifa mbalimbali wameorodheshwa kwa ajili ya kurejeshwa makwao. Kenya ina wahamiaji 1282 waliolengwa, huku Uganda wakiwa 393, Rwanda wakiwa 338, Burundi 462 na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo 795. ICE imesema kuwa watu waliolengwa wamevunja sheria za uhamiaji au kutenda makosa yanayostahili adhabu ya kufukuzwa nchini Marekani. Tangu kurejea madarakani, Trump ameimarisha juhudi za kukamata na kuwafukuza wahamiaji wanaoishi Marekani bila vibali halali, na katika wiki ya kwanza ya msako, ICE imewakamata wahamiaji 956 kote nchini Marekani. Tayari zaidi ya wahamiaji 3,500 wamekamatwa, huku serikali ikianza kutumia ndege za kijeshi kuwarudisha katika nchi zao.
Waza Wazua.
Msikilizaji, unapokuwa msaada kwa wengine, unajijengea mwenyewe zaidi kuliko unavyoweza kufikiria.
Waza Wazua.
Na huo ndio mwisho wa taarifa, ndio mwisho wa Duru Habari jioni ya leo. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Facebook Radio Kwizera na YouTube Kwizera TV. Saa 2 kamili usiku utasikiliza taarifa nyingine ya habari.
Taarifa ya habari imesomwa kwako na Zawadi Bashemela. Msikilizaji, unaendelea kusikiliza makala ya Duru Zetu Alasiri. Habari kuu leo hii. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema kamati maalum iliyoundwa kuchunguza kuporomoka kwa jengo la Kariakoo jijini Dar es Salaam na kufanya ukaguzi wa kina wa majengo yaliyopo katika eneo hilo imekamilika Imekamilisha kazi yake. Madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Shinyanga mkoani humo wametakiwa kushirikiana na watendaji wa vijiji na kata kuhamasisha wazazi na walezi ambao bado hawajawapeleka watoto shule kufanya hivyo. Na mapambano makali yameendelea kuripotiwa katika kijiji cha Kalangalala, tarafa ya Kalehe, mkoa wa Kivu Kusini, mashariki mwa DRC, kati ya jeshi la taifa likisaidiwa na wazalendo dhidi ya kundi la waasi wa M23. Naam, kama ndo kwanza unajiunga nasi msikilizaji, kipindi hewani ni makala ya Duru Zetu Alasiri, na kwa upande wa wakati hivi sasa ni saa 10 na dakika 14 alasiri kwa saa za Afrika ya Mashariki, sawa na saa 9 na dakika 14 alasiri kwa saa za Afrika ya Kati. Na moja kwa moja sasa tunaanzia hapo nchini Kongo, ambapo Rais wa Rwanda Paul Kagame amesema yupo tayari kufanya kazi na utawala wa Rais wa Marekani Donald Trump katika kuhakikisha usalama na kusaidia kusimamisha vita vinavyoendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kupitia chapisho lake liliweka kwenye mtandao wa X, Kagame ameandika: "Nilikuwa na mazungumzo yenye tija na Katibu Rubio, Marco Rubio, waziri wa mambo ya nje wa Marekani, kuhusiana na haja ya kuhakikisha kusimama kwa vita mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo." Kagame ameongeza kwamba katika maongezi hayo wamejadili ishu isiwe tu kusimama kwa mapigano bali kuwe na suluhisho la kudumu na kushughulikia sababu za msingi za mzozo huo mara moja kwa kuweka mikakati ya kudumu, na kuhusu umuhimu wa kuimarisha uhusiano wao na wa kibiashara kulingana na heshima ya maslahi ya pande zote mbili katika upande wa kimataifa. Wakati huo huo, hali ya usalama imeripotiwa kuwa tulivu katika mji wa Goma baada ya mapambano makubwa kuripotiwa muda wa siku tatu kati ya jeshi la DRC na kundi la waasi wa M23. Kiongozi wa shirika la kutetea haki za binadamu katika mkoa wa Kivu Kaskazini, Bwana Jonas Pandase, amesema raia wa mji wa Goma wamechoshwa na vita, hivyo wanachokihitaji kwa sasa ni amani pekee ambayo wanahitaji iwepo. Amesema kuwa kwa sasa sehemu kubwa ya mji wa Goma imedhibitiwa na kundi la waasi wa M23 licha ya kwamba zipo baadhi ya kata ambako jeshi la taifa linapatikana kwa lengo la kutafuta njia ya kuondoka katika eneo hilo. Mwenzetu Lokendo Tench kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo amezungumza na Bwana Jonas Pandase ambaye ametoa mtazamo wake juu ya masuala hayo ya vita.
Kwa sasa hali tunaweza kusema inaendelea kuwa tulivu polepole pole. Kisha siku tatu ya heka heka, kuna maeneo ambazo kwa sasa katika mji wa Goma maisha yameanza kuwa kama vile kawaida, na kuna eneo ambazo M23 wangali wakipambana na wanamgambo wazalendo, wanajeshi ambao wangali wakibaki ndani ya makata fulani fulani.
Bwana Jonas Pandase, watu wangetaka kufahamu, hebu tuambie ni akina nani ambao wanadhibiti mji wa Goma kwa sasa?
Kwa sasa ile ambao naweza kusema officiellement ama kiserikali, wakuu ambao wanatawala ni wakuu M23. Wanajeshi wetu wamekuwa sawa vile watu ambao wanaenda kujificha ficha, wanajitokeza saa fulani fulani, wanamiliki eneo za pembezoni ya mji, lakini officiellement wale ambao wanamiliki M23, sababu na sasa mchana ya leo wameweza kushurutisha wanajeshi ambao wanabaki ndani ya kambi Katindo weza kuondoka, na wameweza kuzungumza nao kinaganaga na kuwashurutisha waweze kuondoka ndani ya kambi hiyo.
Bwana Pandase, hebu tueleze maeneo muhimu ya mji wa Goma yanadhibitiwa na akina nani, hasa ukiangalia Mogoma Airport pamoja na bandari kuu na ofisi ya governor, ni akina nani ambao wanadhibiti maeneo hayo?
Bo, ukweli ni kwamba hiyo maeneo ambayo umeweza kusema Mogoma inamilikiwa na M23, ila matatizo ni matatizo ya umeme, ni matatizo ya mtandao, na hiyo inafanya kwamba hiyo maredio ya RTNC na zingine maredio katika mji wa Goma hakuna hata redio moja ambayo inasikika ama inaemetre katika mji wa Goma.
Ni redio tu za pembezoni za Rwanda ndio zinakamatika na ndio zinasikika, lakini katika mji wa Goma hakuna hata redio moja ambayo inasemeka ama inaongea. Mlima huo umeweza kudhibitiwa na M23 bila kuweka tena mambo huku na kule ama kuzungumza. Mji wa Goma officiellement umemiliki M23, sababu wao ndio wameanza kutia sheria fulani fulani. Ninakuzungumzia kwamba wameshurutisha hata na wanajeshi ambao wanabaki ndani ya camp ama kata Tindo waweze kuondoka, kwamba waliweza kuzungumza nao ana kwa ana na kuwaonyesha kwamba inabidi waondoke, kisha na poro ibakie. Wakati ambapo mlima Mogo umeweza kudhibitiwa, hapo hapo na poro imeweza kudhibitiwa. Ni kusema hakuna njia fulani ya kutoka ama ya kwenda fulani mpaka oda mpya iweze kutoka ya wakuu ambao wanatawala mji.
Inasemekana wapo askari wa jeshi la taifa ambao wameweza kujiripoti kwenye kundi la waasi wa M23. Je, kuna uhakika wote wa kujiripoti kwa askari hao?
Hapana, ni uhakika, ni uhakika. Kuna wanajeshi wetu, wanajeshi wa serikali ambao wameamua na walikuwa wakivikwa vitambaa vyeupe kwenye vichwa, ishara ya kuonyesha kwamba wao wanataka amani, hawako tena tayari kwa mapambano, na wao wenyewe wameweza kuamua kuweza kujiripoti. Na mara baadhi yao wengi ni wale ambao waliweza kutoka ndani ya maeneo fulani fulani ili kuja kwa ajili ya mapambano, na sasa wakati wanajikuta wamefungiwa njia, wanajikuta katika mji wa kigeni, hawajui wataenda wapi, hawajui wataona wapi. Hiyo imefanya kwamba waamue kwa hiari yao kusema basi hatujui tutaenda wapi, huku hatujui njia ni wapi, na ndio wameweza kujiripoti.
Naam, ni taarifa ya mwenzetu Lokendo Tenchi wakati akizungumza na kiongozi wa kutoka shirika la kutetea haki za binadamu katika upande wa Goma huko. Moja kwa moja sasa tuangazie taarifa nyingine. Nchi zinazoongozwa na jeshi kwa maana kwamba Mali, Niger na Burkina Faso zimetangaza kujiondoa rasmi kutoka katika jumuiya ya uchumi wa mataifa ya Afrika Magharibi ECOWAS, hatua inayoashiria mgawanyiko mkubwa katika umoja huo wa kikanda. Baada ya mapinduzi ya kijeshi katika nchi hizo, ECOWAS iliweka vikwazo na kusitisha ushirikiano wao kwa lengo la kurejesha demokrasia. Katika kujibu hatua hiyo, mataifa hayo matatu yaliunda Alliance of Sahel States, yani AES, muungano mpya unaolenga ushirikiano wa kiusalama na maendeleo ya kiuchumi. Siku ya Jumanne, maelfu ya wananchi katika mji wa Niamey nchini Niger, Ouagadougou, Burkina Faso na Bamako Mali walikusanyika kuunga mkono uamuzi wa kujiondoa rasmi kutoka ECOWAS, hatua iliyopangwa kuanza kutekelezwa jana Jumatano. Nchi hizo zinajiondoa ECOWAS kupinga vikwazo vilivyowekwa na ECOWAS baada ya mapinduzi ya kijeshi kuweka msingi wa muungano huru wa usalama wa uchumi kupitia AES, kupunguza ushawishi wa mataifa ya magharibi hasa Ufaransa, huku wakitafuta ushirikiano mpya na Urusi. Katika kutazama madhara ya mgawanyiko huu katika mataifa haya ya Afrika Magharibi, moja kwa moja nimezungumza na mchambuzi wa masuala ya kiuchumi na masuala ya kisiasa na kijamii, si mwingine ni Mwalimu Swea Makungu Msa kutoka Bariadi kule. Kwanza nikihitaji kufahamu mgawanyiko huu au kujitenga kwa mataifa haya matatu kunaashiria nini?
Hili swala la kujiondoa kwa Burkina Faso, Niger pamoja na Mali kwenye Umoja wa Nchi za Afrika Magharibi ECOWAS inaashiria ni namna gani baadhi ya Waafrika wameanza kujitambua na kuelewa ukoloni mamboleo unavyofanya kazi Afrika na jinsi ambavyo wakoloni wanazinyonya nchi za Kiafrika na hivyo wanajaribu kutaka kujinasua kutoka kwenye ile mikono ya wakoloni inayozidi kunyonya Afrika. Kwa hivyo tunatambua ya kwamba umoja taasisi ama umoja wa nchi ni jambo jema na linawaweka watu pamoja na linakuza uchumi, lakini pia pamoja na ulinzi.
Lakini mpaka unaona watu wanaamua kujitoa, maana yake wamegundua hasara ni kubwa zaidi za kuendelea kuwepo kwenye umoja kuliko kujitoa, na ndio maana wameamua kujitoa na kuanzisha umoja wao wanaoona wanaendana mawazo, ideology na imani.
Mataifa haya matatu ambayo ni Burkina Faso, Mali pamoja na Niger kujitenga na Jumuiya ya Maendeleo ya Magharibi mwa Afrika ECOWAS na kuanzisha umoja wao wa Alliance of Sahel States. Hii inaashiria nini? Je, ni kweli mataifa haya yanaweza kusimama kiulinzi na kiuchumi yakajitegemea?
Jambo la kwanza ni heri uwe peke yako kuliko kuwa kwenye kampani kubwa ambayo ni ya kinafiki. Kwa hivyo ECOWAS ni kampani kubwa, ni umoja wa nchi za magharibi, lakini ni kama vibaraka vya wakoloni. Kwa hivyo hawa viongozi wa Niger wakina Ibrahim Traore pamoja na Abdurahmani Tchiani wanalitambua hilo na waliona kwamba hawaendani ideology na viongozi wengi wa Afrika. Kwa hivyo, kwa sababu waliingia katika madaraka kwa mfumo wa mapinduzi ya kijeshi, na ni kwa sababu waliona nchi zao ni kama bado zinatawaliwa kikoloni na wao wanataka kuleta mabadiliko. Lakini pia umoja wa ECOWAS hautambui serikali zao kwa sababu ziliingia kwa mapinduzi ya kijeshi. Wakaona ili wawe huru ni lazima watoke kwenye umoja wa ECOWAS na wajitambue wao kama wao, waanzishe umoja wao wa nchi tatu ambao utaendana katika ideology zao.
Naam, Mwalimu Swea Makungu, umeashiria vyema kwamba nchi za magharibi, mataifa ya Ulaya ambayo yameendelea yamekuwa zaidi yakizitumia hizi nchi kuzinyonya. Kwa kujiondoa kwenye mataifa haya au kujiondoa kwa mataifa haya matatu, Niger, Mali pamoja na Burkina Faso, katika jumuiya ya nchi za magharibi mwa Afrika, huoni kama umoja huu wa ECOWAS utateteleka kwa namna moja au nyingine? Lakini pia hata huu umoja ulioanzishwa, umoja wa Alliance of Sahel States, huoni ikija kusababisha misuguano ya hapa na pale katika uchumi?
Ni kweli misuguano haina budi kutokea ili dunia izidi kwenda mbele. Misuguano inapotokea ndipo ambapo binadamu anazidi kupiga hatua. Mnapotofautiana mawazo ndivyo ambavyo mafanikio na maendeleo yanavyozidi kupatikana. Migogoro itakuwepo, kuna migogoro itakayotokea kwa sababu ECOWAS kama ECOWAS wenyewe wanadai hawajatambua bado hizi nchi kujiondoa, lakini hizi nchi zenyewe zinasema msisitizo wake jana tarehe 29 ndio ilikuwa siku maalum ya kujiondoa. Wao ECOWAS walidai wapate taarifa ya mwaka mzima, lakini pamoja na migogoro na misuguano hii ya kiuchumi, mimi ninaangalia Mali, Niger pamoja na Burkina Faso zitanufaika zaidi katika kujiondoa kwao kwenye umoja wa ECOWAS kuliko ambavyo wangebaki. Kwa hivyo kama ni uchumi, na mpaka sasa tumeshaona mifano kwa nchi kama Burkina Faso namna ambavyo imepiga hatua tangu Ibrahim Traore aingie madarakani na kipindi cha nyuma, tunaona kabisa ni viongozi wenye nia na makusudi ya dhati ya kuleta mabadiliko katika nchi zao za Afrika, na wanaona kabisa ECOWAS ni kama kibaraka wa mabeberu. Kwa hivyo mimi ninaamini kama ni swala la uchumi na ulinzi, hakuna mashaka nchi hizi zinapounda umoja wao wenyewe.
Naam, ni taarifa hiyo kutoka kwa mchambuzi wetu na mtaalamu wa masuala ya uchumi, si mwingine ni Mwalimu Swea Makungu Musa kutoka Bariadi, nikizungumza naye moja kwa moja kupata mtazamo wake wa kile ambacho kinaendelea katika mataifa haya matatu, Mali, Niger pamoja na Burkina Faso. Na sasa ni wasaa wa Duru Uchumi na Biashara, tunaungana na mwenzangu Amina Semagogwa.
Leo katika Duru Uchumi na Biashara ni kwamba serikali imejikita kuhakikisha inapunguza bei ya mitungi ya gesi ya kupikia na kutoa ruzuku ya asilimia 20 ya mitungi hiyo, ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa mkakati wa taifa wa matumizi ya nishati safi ya kupikia kwa mwaka 2024-2034. Naibu Waziri wa Nishati Judith Salvio Kapinga amesema hayo bungeni wakati akijibu swali la mbunge viti maalum Mariam Azan Mwinyi aliyetaka kujua mkakati wa serikali wa kupunguza bei ya gesi ya matumizi ya nyumbani. Na tuangazie taarifa nyingine ni kwamba Tanzania inatarajia kufanya makubwa kwenye sekta ya ajira na uwekezaji kutokana na azimio la Dar es Salaam katika mkutano wa nishati ya Mission 300 uliomalizika Dar es Salaam Januari 28. Wachambuzi wa masuala ya uchumi na wadau wa nishati wamesema mkutano huo na azimio hilo ni fursa kwa Tanzania, kwani itazidi kufungua uchumi wa nchi.
Na tutamatishe duru uchumi na biashara kwa kuangazia viwango elekezi vya ubadilishaji fedha za kigeni leo Januari 30 mwaka 2025 kwa mujibu wa Benki Kuu ya Tanzania BOT. Leo shilingi ya Uganda imenunuliwa kwa shilingi 0 na senti 64 na kuuzwa kwa shilingi 0 na senti 68, huku faranga ya Burundi ikinunuliwa kwa shilingi 0 na senti 83 na kuuzwa kwa shilingi 0 na senti 83. Dola ya Canada inanunuliwa kwa shilingi 1714 na senti 38 na kuuzwa kwa shilingi 1730 na senti 93, huku dola ya Marekani ikinunuliwa kwa shilingi 2474 na senti 19 na kuuzwa kwa shilingi 2498 na senti 94. Paundi ya Uingereza inanunuliwa kwa shilingi 3073 na senti 96 na kuuzwa kwa shilingi 3103 na senti 93, huku faranga ya Rwanda ikinunuliwa kwa shilingi 1 na senti 77 na kuuzwa kwa shilingi 1 na senti 81. Na shilingi ya Kenya inanunuliwa kwa shilingi 19 na senti 17 na kuuzwa kwa shilingi 19 na senti 31. Duru uchumi na biashara, mimi ni Amina Deogratias Semagogwa.
Asante sana mwenzangu Amina Semagogo kwa hayo katika duru uchumi na biashara. Na sasa ni wasaa wa duru michezoni. Na moja kwa moja na sasa ni wasaa wa duru michezoni, tunaungana na mwanamichezo Marco Pastori Bundala. Karibu sana Marco.
Asante sana, bila shaka uko poa na yale ambayo natamani kukufahamisha siku ya leo.
Naam.
Najua unaweza ukawa umeyasikia, lakini ukiyasikia hapa yatakupa ile hamasa ya kuendelea kuyafuatilia.
Swadakta kabisa.
Na kubwa miongoni mwa hayo ni kuhusiana na kurejea kwa ligi kuu.
Ligi Kuu Soka Tanzania Bara
Maana siku zinahesabika. Leo tarehe 30, kesho 31, tarehe 1 tayari mambo yatakuwa yamewiva.
31, kesho Jumamosi kipute kinaanza.
Zile amshamshi ambazo tulikuwa tunazitafuta sasa tunakwenda kuzipata. Mechi ya ufunguzi wa kurejea katika duru ya pili ya Ligi Kuu Tanzania Bara ni kati ya Yanga pamoja na Kagera Sugar. Sawa? Lakini mchezo ambao unakwenda kutazama kwa ukaribu zaidi ni wa Tabora United na Simba, kwa sababu aliyekuwa amebaki miongoni mwa wale wakubwa ambao hawajapigwa na Tabora United msimu huu basi ni Simba.
Msimu huu.
Na kama unakumbuka vizuri, Tabora United wameahidiwa milioni 50 na uongozi wa mkoa.
50, naam.
Kwa hiyo kama watafanikiwa kuondoka na milioni 50, basi sio kuondoka na milioni 50 tu, watakuwa pia wamejiokotea mashabiki ambao watakuwa wakisema kwamba ukienda pale nyuki lazima waondoke na wewe.
Kuwapa motisha. Lazima waku.
Unaona bwana.
Nimemsikia msemaji wao Christina Mwagala akizungumza kwamba Simba wajiandae ni kupigwa tu, hamna option nyingine.
Tusubiri tuone hali itakuwa vipi.
Naam.
Lakini taarifa nyingine ambayo tuko nayo kwa siku hii ya leo ni kuhusiana na alichokizungumza Mbwana Ali Samatta.
Popa.
Sawa bana. Mchezaji huyu wa Kitanzania na wa kimataifa amezungumza kuhusiana na makundi ya AFCON. Amesema kwamba nimefuatilia draw ya AFCON 2025 kule Morocco. Kundi letu ni gumu kama makundi mengine. Tunahitaji kufanya maandalizi ya kutosha kabla ya kuanza kwa mashindano.
Kwa haraka haraka mchezaji ambaye tunamtarajia aongoze kikosi, captain, ametoa kauli hiyo.
Ndio.
Nafikiri Watanzania wanajisikiaje?
Lakini ukija kufuatilia kwenye uhalisia wake, nimejaribu kuyatazama makundi yote kwa ukaribu. Makundi yote ni tough. Yaani hakuna kundi ambalo tunaweza kusema basi hebu Watanzania tunawapa nafasi, badilisheni basi mchague kundi lolote. Nasema wewe tubaki tu hapa hapa.
Hii mimi nanipa tafsiri kwamba na sisi ni miongoni mwa wale tough. Kwa nini?
Yes.
Wale wote ambao wamefuzu ndo hawa kwenye haya makundi tunasema kwamba makundi yote ni magumu. Kwa hiyo kama ni magumu na maana wanyonge wamebaki.
Yes.
Walioenda wote wanastahili.
Kwa hiyo kikubwa wacha tusubiri. Yes, na kimataifa leo bana
Vincent Opio anaonekana kama analalamika. Ukweli ndo huo baba. Afrika Mashariki.
Waandaaji wa AFCON 2027 wamekutana wawili.
Naam. Wamekutana wawili.
Kwenye kundi moja.
Sawa, mmoja kabaki.
Kwa hiyo haina shida.
Tunamuombea bana.
Ndivyo ambavyo nahitimisha, lakini saa 2 dakika 15 usiku usikose kwenye Sports Corner.
Shukrani sana Marco.
Shukran.
Naam, nikamilishe na jumbe mbili tatu kabla ya kwenda kutamatisha moja kwa moja. Naitwa David Wilson tokea maeneo ya Ruhuma Ngote, Muleba, Kagera, Tanzania. Anasema Kongo, Mungu anusuru sana na vita hivyo ambavyo vinaendelea hivi sasa. Lakini huyu anasema anaitwa Thomas Minani, anasema anatokea pande za Kalemela, Kashinga, Ngara, Kagera, Tanzania. Anasema Mungu awabariki sana kwa uchambuzi wenu. Na kufikia hapo tunatamatisha makala haya ya Duru Zetu Alasiri. Habari kuu tulizokuletea hii leo ni pamoja: Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema kamati maalum iliyoundwa kwa ajili ya kuchunguza kuporomoka kwa jengo Kariakoo jijini Dar es Salaam kufanya ukaguzi wa kina katika majengo yaliyopo katika eneo hilo umekamilika.
Mwezi wa makopa kopa kopa ndio huo.
Naam, tunatamatisha makala haya ya Duru Zetu Alasiri. Habari kuu leo hii ni pamoja na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema kamati maalum iliyoundwa kuchunguza kuporomoka kwa jengo la Kariakoo jijini Dar es Salaam kufanya ukaguzi wa kina majengo yaliyopo katika eneo hilo imekamilisha kazi yake. Madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Shinyanga mkoani Shinyanga wametakiwa kushirikiana na watendaji wa vijiji na kata kuhamasisha wazazi na walezi ambao bado hawajawapeleka watoto shule kufanya hivyo. Na mapambano makali yameendelea kuripotiwa katika kijiji cha Kalangalala, tarafa ya Kalehe, mkoa wa Kivu Kusini, mashariki mwa DRC, kati ya jeshi la taifa likisaidiwa na wazalendo dhidi ya kundi la waasi wa M23. Hadi kufikia hapo ndio tunafikia mwishoni mwa makala haya ya Duru Zetu Alasiri. Kwa taarifa zaidi usikose kutembelea tovuti yetu kwa anwani ya www.radiokwizera.co.tz, bila kusahau katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii kama Instagram, TikTok na X @radiokwizera FM_ na YouTube andika Kwizera TV. Mimi ni Laurent Gervas kwa niaba ya wote waliosikika akiwemo Zawadi Bashemela.